Lina, hongera kwa ushindi.
Kwa ushindi ya ilikuwa dakika za jioni, ila all in all tumefurahi. Tumefurahi. Point tatu tulikuwa tunazihitaji kwa sababu kama unavyoona leo tunge draw, ingekuwa kwenye nanili mbaya, tungekuwa kwenye zone ambayo ni mbaya. Aidha Simba wangeenda wakashinda mechi yao ya kesho, wangeongoza nanili msimamo wa ligi. Kwa hiyo hicho ndio kitu tulikuwa tunakiavoid sana. That's why tulikuwa tunaenda kukata tamaa mashabiki, lakini dakika za jioni goli likaja kutufuta machozi. Kwa hiyo I can say naweza kusifu benchi la ufundi kwa sababu ile substitution ya Mudathir Yahya na watu wengine imeweza kuleta impact kwenye kikosi, hatimaye tukapata goli tatu.
Tunaweza tukamuita Mudathiru ni mfalme wa Chamazi, mara ameokoa mara mbili msimu uliopita dhidi ya Dodoma. Huyo huyo alifunga mabao mawili kwenye ushindi wa 4-2 siku mlotangaza ubingwa.
Yeah, I can say the man of the match because he has made us happy today. Kwa hiyo there is no any way I can say a lot or I can say many words. No, I can say full stop. Mudathir Yahya today has made us happy. Without him, we could not be going home while we are happy. We could be going home while we are so stressed because we are wishing that we could might not take the NBC Premier League.
Lakini kwa leo mmeshinda idadi ya goli moja, idadi mbovu kabisa. Mnadhani ugumu ulikuwa wapi kwenye mechi ya leo?
Sio idadi mbovu kupata pointi tatu, yani sisi what matters. Yakija matokeo tofauti tupate pointi tatu. Mimi nimekuja leo najua kabisa mechi ya Dodoma Jiji it won't be easy. Kama unavyoona tulikuwa tunacheza na Ball Boys, tulikuwa tunacheza na marefali. Kwa hiyo vitu vile circumstances, a lot of circumstances were wrote in the pitch. So the big team tume show up kwamba sisi ni big team, a great team can get a results at any time. Yeah.
Hizi mechi mbili mlizocheza baada ya urejeo wa likizo ya AFCON na Mapinduzi Cup ndio ile ile Yanga kabla hajaenda likizo?
No. For sure there is some, naweza nikasema the persistence of players is not such good as much. Kuna kitu kime drop kidogo, but it's a matter of time. I can say ni kwa sababu ya likizo ndefu, lakini fitness ya wachezaji sio such as good kama before.
Sasa tunaendelea kumuona Joseph Guede licha ya dakika chache anazopewa. Huyu Guede anaweza kuziba pengo la Hafidh Konkoni ambaye alishaondoka.
I say tumpe muda, tumpe muda. Mimi I can no comment to Joseph Guede, tumpe muda tu.
Mechi mbili hazitoshi kumgundua.
Tumpe muda tu.
Ni nani ambaye amekufurahisha siku ya leo?
Man of the match Mudathir Yahya, who has made us happy.
Fumao, upande wako wa kulia.
Hapa niko na Sam Dunduka, Sam Simba, Kolo wa kutupwa.
Dunduka unaweza kumuita bin Kolobwanji, bin Mongoli,
Mongoli, Mongoli,
Bini
Mongoli,
Kolombwanji,
bin Mongoli,
Mkolo Bwanji,
Mkolombwanji.
Mkolobwanji. Yani Kolobwanji likubwa alafu lina peta peta tu.
Mongoli, dunduka la kutisha. Japo yule kuna dunduka mmoja hivi anaitwa Mzalama, shabiki la Makolo Mongoli, alitoa tafsiri ambayo sio sahihi ya neno dunduka.
Okay.
Na hii niliseme wazi mbele ya Alwatan Kazkazi kaka yangu, japo ndugu yetu ule ulimtia 500,000, lakini hakutoa maana halisi ya neno dunduka. Labda leo niwape tafsiri ya neno dunduka kwanza kwa ufupi. Dunduka kwa Wazaramo ni sehemu ya nazi ambazo zimeoza. Kwenye ule mnazi kuna kitu kinaitwa kidaka.
Ah.
Toto ananikosha sana.
Kile kidaka ni kidogodogo.
Ambacho kinabadilika kuwa nazi baadaye.
Unakifahamu kidaka eh? Sasa kile kidaka kikibadilika kinaenda kuwa dafu kabla ya kwenda kuwa nazi.
Kula dola 100 baba. Kula dola 100. Kula dola 100.
Linaenda kuwa dafu. Ikishakuwa dafu, kile kidaka kishakuwa dafu,
Kula, kula, kula dola, kula dola. Kula dola 100.
ikitoka kuwa dafu inaenda kuwa nazi.
Kula dola 5, kula dola 5, kula dola 5.
Ile nazi ikibadilika kutoka kwende nazi inaenda kwenye mbata, nazi ambayo imekauka maji, hiyo inaitwa mbata.
Za kwako. Hiyo ndo tafsiri.
Ikitoka mbata inaenda nazi ambayo inaoza, inakuwa dunduka. Sasa ile nazi ambayo imeoza ndo zile ambazo unasikia zinatengenezewa mafuta nazi.
Ndio dunduka nazi.
Sasa ile dunduka ile yenyewe haifai hata kutengenezea mafuta nazi. Kwa hiyo nikisema hawa ni madunduka, na maanisha ni nazi zilizooza ambazo hazifai kwa matumizi yoyote.
Okay.
Yaani hawa kwa mfano nikikwambia kwa madunduka wale viongozi wao ni madunduka. Wewe si unaona namna wanavyoendesha mambo yao kidunduka, yani wanaendesha mambo ovyo ovyo, tafalani.
Okay.
Ndio maana ya kwamba wale ni madunduka na ule ndio udunduka wenyewe wanaofanya. Nikikwambia kwamba wamesajili mchezaji dunduka, ni yule Fred Michael akisimama na yale madevu yake anakuwa yeye, unamuona kabisa kwamba huyu kwa namna ambavyo hawezi hata kujiposition.
Zile ni level kubwa sana za udunduka, kwamba umesajili mchezaji ambaye ulimuondoa na goli 8, una uhakika kwamba ana uwezo kuchallenge kwa Aziz Ki ambaye ana goli 10, akawa yeye anaweza kuwa mfungaji bora. Alafu sasa anatokea kiongozi sasa wa hiyo timu, anafukuza ule mwenye goli 8, analeta mtu hata kujiposition hajui. Pale ndo maana halisi ya udunduka unapokamilika, na neno dunduka kwa madunduka na Wamongoli ndo linaingia.
Bwana, tafsiri imekuwa ndefu sana, turudi kwenye mchezo wa leo. Leo ulikuwa ni mguu wa shingo, mguu wa roho, mpaka dakika za mwisho mnashika roho.
Uhuru wako, kuwa na uhuru.
Shida ilikuwa sehemu gani? Kwa sababu hichi ndio kikosi ambacho kimetoka kumfunga mtani goli 5.
Muonekane.
Kwanza mpira uko namna hii. Una uwezo wa kumtia huyu chuma 5, ukamtia Azam chuma 3, lakini ukakutana na EF ukala chuma. Hiyo ni sehemu ya mpira. Na kwa sababu sisi watu wa Young Africans tunajua kwamba ligi ni marathon. Kuna mechi ambazo tutashinda, kuna mechi ambazo tutapata sare na kuna mechi ambazo tutapoteza. Kikubwa kwenye malengo yetu ni kwamba tutetee taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. So far kwenye mahesabu yetu mpaka sasa tuko vizuri. Mechi 13 tuko juu ya table. Anayetufuatia tumemwacha kwa alama ngapi? Yule tumemwacha kwa alama 3, yule Azam FC ndio ambaye yuko nyuma yetu. Huyu Kolobwanji mpaka amalize vipolo vyake ndio na yeye umhesabie kwamba umemwacha kwa alama 5. Lakini kama hatoshinda ina maana zinaweza zikaongezeka. So far kwa mpaka hapo kwenye mahesabu yetu ya ubingwa sisi tuko vizuri.
Zinaongezeka kuanzia kesho.
Hesabu zetu zingine zinaendaje? Zinaenda kwamba wapinzani ambao tunagombania nao ubingwa wote kwenye ligi raundi ya kwanza wamekula chuma. Wana kazi ya kufanya ili kuweka scoreboard sawa sawa ili waweze kuleta upinzani kwenye hizo pointi ambazo zimebakia mwishoni mwa msimu.
Okay.
Kwa maana ya kwamba huyu kala 5, raundi ya pili inabidi apate ushindi wowote ili aanze kuweka level scoreboard ya kwetu sisi.
Okay.
Yule Chamazi kala 3. Kwa hiyo sisi raundi ya pili kwenye kazi yetu kubwa dhidi ya wale watu, hata ukipata sare kwenye mahesabu yako ya ubingwa yanakuwa yamenyooka. Hata ukipata sare, kwa sababu hizo mechi zingine unajua namna ya kuzikumbatia na kupata matokeo. Kwa hiyo tumecheza leo dhidi ya Dodoma, tumetafuta alama 3 na tumezipata. Goli la jioni ndio magoli ya mpira yanatokea kwenye mechi zote ambazo watu wa football wanafuatilia. Tumeona juzi Mali kala chuma na Ivory Coast ambao wako nusu, dakika za jioni watu wameondoka na matokeo, Ivory Coast wako nusu finali. Goli ni goli, limepatikana muda gani, swala ni linakusaidia nini? Sisi limetusaidia kwenye kukaa juu ya table na tuko kwenye sherehe zetu za miaka 89 za Young Africans birthday. Kwa hiyo unataka nini kingine zaidi ya alama 3 kuelekea michezo mingine ya ligi kuu?
Bwana Mudathiri anaendelea kuwa mkombozi wa ng'ambo.
Na ukizingatia Mudathir ndio king of Chamazi, yani unapozungumzia wachezaji ambao yanatakiwa matokeo ya kuamuliwa, mpo kwenye uwanja wa Chamazi, wewe hesabia kwamba Mudathir lazima afunge kwa sababu yeye ndo mfalme wa uwanja huu.
Okay.
Alishathibitisha dhidi ya Dodoma hawa hawa kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, na yeye ndo ambaye alitutangazia ubingwa hapa. Alithibitisha na mechi dhidi ya Namungo tukapata matokeo mazuri, na leo amethibitisha tena. Ni kawaida yake Mudathir kutia magoli kwenye uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo sisi kama wana Yanga kwanza tunajivunia kuwa na mchezaji ambaye ukiwa unahitaji matokeo anajua nembo ya Yanga ina thamani gani. Anajua kwamba huu muda mashabiki waliokaa nyumbani, mashabiki waliokaa majukwani wamefuata matokeo. Natakiwa nipambane kwa jasho na damu niwape matokeo mazuri. So far na sisi tunafurahi kuwa na wachezaji wa aina ile. Mudathir ni moja kati ya wachezaji vipenzi vya wanayanga.
Okay. Bwana Sopu anakuja mjini hapa.
Nani
Mashujaa
yule aje, yani yule aje kwa sababu kashindwa kufanya kazi ambayo aliagizwa dhidi ya Dunduka.
mlimwagiza.
Na kama ameshindwa kufanya ile kazi, wacha tumwadhibu, kwa sababu mtu ambaye unampa kazi akafanya, akaifanya kwa ubaya, anapaswa kupewa adhabu. Anakuja kula adhabu nzito sana hapa.
Bwana mpishe huyu hapo basi.
Huyu Kolo Dunduka. Ngoja kwanza, unataka nimpishe nani?
Unaomuhitaji.
Kolo au Dunduka?
Huyu hapo.
Kolo.